Cashback hadi asilimia 10 kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.
Za kwenu.
Pole na matokeo.
That is football. Wameperform vizuri na tunaona Young Africa tumeadhibiwa baada ya sisi kupata red card, no doubt ilikuwa ni straight red card. Tunamwona Bacca akiwa ni beki wa mwisho kwenye ule mpira, na hapo na kila siku unasema narudisha sifa kwa Arajiga. Tunaikumbuka hiyo red card ilitokea kwenye dabi na Kayoko alishindwa kuiamua, ilikuwa ni straight red card. Kwa mimi sina doubt na ile red card, na Azam wameperform vizuri, lakini tunaona mpira mpaka wanakuja kuscore goal, backline ilikuwa haina maelewano, kwa sababu wakati ana dribble mpira backline zilikuwa zinarudi nyuma, wakati atakuwa cover kwenye ile space ya mpira. Kwa mimi sina doubt, well performance kwa wana style points tatu.
Walikuwa wanauliza nani ataifunga Young Africans, hata wamekuja kuwafunga, baadhi ya mashabiki wakisema tumefunga tuko pungufu. Wewe unaamini hili?
Mpira siku zote ukishapotea lazima unaicheza nayo opponent wako akuadhibu. Ndio kilichofanyika leo Azam. Azam wametupiga kwenye mapungufu, tulikuwa tuko pungufu uwanjani, lakini wakumbushe kama umeangalia mpira, tumepiga shoot on target nyingi kuliko wao, ila tu bahati haikuwa kwetu. Tunaenda kurudi tunajiuliza kiwanja cha mazoezi. Kujiuliza kwetu hatujiulizi kwamba tumecheza chini ya kiwango, hapana. Tunajiuliza tunaendaje kuuendea mchezo dhidi ya Tabora United.
Baadhi ya mashabiki wa Young Africans wameonekana kulalamika kutokana na baadhi ya maamuzi ambayo yalifanyika na refali. Kwako binafsi unaamini refali kwa namna yote amekuwa kikwazo kwa siku leo?
Hao wanaolalamika ni mashabiki usajili wa Engineer Hersi. Sisi mashabiki ambao tuko enzi na enzi, hao ni mashabiki ambao wamefuata upepo Young Africa ikiwa iko kwenye top performance, lakini mashabiki ambao tunatoka kipindi tuna striker Yipe. Siwezi kulalamika kuhusu referee. Mimi kwa mimi top referee wangu always ni Arajiga. Mimi ukitaka nimlaumu referee, natakiwa nianze kumlaumu linesman ambaye alikuwa anamchezesha referee kuona makosa. Kama line 1 upande wa huku alikuwa haoni kabisa foul, alikuwa haoni offside upande wa Yanga. Mimi naweza nikamlaumu, lakini sio Arajiga.
Umeridhika na kiwango cha Mwamnyeto?
Yeah, why not? Ni captain wangu, ameperform vizuri. Labda tu niwaambie ukweli. Baada ya red card mimi ningekuwa kocha, ningemtoa Aziz Ki nikamuingiza Pacome. Why hivyo? Tunamwona Aziz Ki leo alikuwa na advantage timu ikiwa na mpira, lakini timu ikiwa inashambulia huwezi kumuona Aziz Ki akiwa anakaba. Kwa mimi ningekuwa kocha ningemtoa Aziz Ki na kumuingiza Pacome, kwa sababu tunamwona Pacome anaweza kukaba, anaweza kupandisha timu, anaweza kusumbua upande wa backline. Kwa mimi ningemtoa Aziz Ki, ukweli sisemi uongo. Hii ni mechi ya pili kama sio ya tatu namuona Aziz Ki akiwa sio kwenye kiwango chake. Aziz Ki ni mzuri timu ikiwa na mpira, akiwa kwenye box hawezi kukuacha, lakini tukiwa tunashambulia huwezi kumuona Aziz Ki.
Msimu huu mmekuwa mnashinda goli moja moja tu, si ndio? Kitu ambacho wapinzani wanaonekana wamezingamua mbinu za Gamondi. Unahisi kuna muda sasa anatakiwa kuswitch?
Niwakumbushe, Yanga Africa msimu huu iko mara mbili kuzidi ubora ambao umepita msimu ujao. Hakuna kocha atakuja kichwa kichwa kucheza dhidi ya Gamondi. Kila kocha anakuja kuswitch timu yake iwe at least robo ya kiwango cha Young Africa. Ndio maana tunaona Young Africa tunakutana na opponent tunaweza tukasema ni rahisi, lakini tukikutana nao dakika 90 wanakuwa wagumu. Kutokana na nini? Wanajua quality ya Young Africa. Ukimbeza Young Africa unakula nyingi sana. Kwa mimi sioni kwamba niko kwenye kiwango kibovu, sioni kama nimedrop. Kama wanahisi Young Africa imedrop, wao kwao mbona tulichukua points tatu.